Kama kazi yako ya ziada, lakini sasa katika jumuiya ya kifamilia hii utaratibu ukiwa in fact, iwapo kana kwamba ni ugonjwa ulikuwa katika hiyo familia, huo muda unapofika watu watakuwa wanaponywa. Iwapo kuna matatizo fulani ambayo yapo katika hiyo familia, kwa sababu kuna uzoefu wa kimaombi na muda ule unapofika wanautii, hakika
Kama wakati wa Nuhu, ni kama Sodoma na Gomora vitakuwa. Wengi wamo kwenye giza.
vyema kwamba popote ulipo ukawe na wakati mwema wa kukitazama na kusikiliza kwa makini, maana hiki ndicho kitovu cha Mkristo. Bila kipindi ama bila maombi, bila hatua ya maombi, kazi huenda ikawa sio nadhifu. Kwa hivyo katika kipindi hiki cha maombi ambacho naleta mbele zenu, ningelipenda tukatambue umuhimu wa maombi number one, tukatambue utaratibu ambao huenda ukaendana na utaratibu wa kimbingu. Yaani Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu, ila sio wa kukurupukia. Maana kuna baadhi ya misisimko ambayo huenda ikawa katika Wakristo, hivyo basi tukawa na hisia ambazo ni za uongo, ambazo sio hisia za Kikristo au hisia zinazoweza kujenga imani. Ningependa tuchunguze kitu moja katika manabii, tuweze kuchunguza katika historia jinsi ambavyo awali kulivyokuwa, maana kuna baadhi ya matokeo ambayo yangalifanyika hapo awali yakaonekana ni matokeo ambayo yanaweza yakaleta wokovu. Kwa hivyo kuna vitendo ambavyo vingalifanyika, ila katika hatua ile ama ile situations ambayo vilikuwa vikifanyika vingalifanyika na vikaleta matunda baadaye. Kwa hivyo ni dhahiri nasi pia tukawa na utaratibu wa kimaombi. Na nilipokuwa nikichunguza maandiko nikiangalia, kuna hatua ambazo ni za kimaombi na kuna nambari ya maombi. Yaani nataka unipate vizuri. Maombi hayana kiwango. Maombi hayana kiwango, lakini maombi yana utaratibu wake. Yaani maombi, the prayer has not got a limit. Yaani unaweza ukaomba, ukaomba na ukaomba. Lakini pia roho ya unabii inanukuu ikisema kwamba mwanadamu hayuko sahihi au salama iwapo sali moja likapita hajaomba, kwa hivyo hayuko salama. Na pia kuna nukuu moja inasema kwamba haimaanishi kwamba kila dakika iwe tukipiga magoti na kuomba. Haimaanishi hivyo. Na pia Biblia inanukuu kwa kila jambo mkawe na kiasi, mkawe na kiasi. Maana na pia hakuna yule ambaye anaweza akajikakamua kwenye maombi muda nenda rudi, muda nenda rudi. Mungu hajaamuru hivyo, maana itahitajika pia kazi ifanywe, maana asiyefanya kazi asile. Itahitajika pia kazi ikafanywe. Ila ninachozungumzia hapa ni kuhusu kutengwa kwa muda wa maombi. Kutengwa kwa muda wa maombi, maana maombi yanafaa yakawe na muda maalum. Maombi yanafaa yakawe na muda maalum ambao ni kwa ajili ya 1 2 3. Kwa hiyo samahani kidogo. Kwa hiyo maombi yana utaratibu wake ambao nataka tuweze kugundua siku ya leo, ama niweze kuonyesha siku ya leo. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, ningelipenda niweze kuonyesha kitu moja. Kwa hivyo ningependa nianze katika awali, Agano la Kale, katika kitabu cha Walawi 4 aya yake ya 6. Kwanza nataka tutambue maombi katika familia yanapaswa yawe kitovu, yanapaswa yawe kwa wingi. Sawa sawa. Kwa hivyo yanapaswa yawe kwa wingi kwa kiwango cha juu. Lakini ninachozungumzia hapa, unipate vizuri, ni utaratibu unaostahili kuwa katika kusanyiko au katika familia. Katika familia, maana familia imetosha kuwa kanisa. Kwa hivyo hatua ambayo ama utaratibu ambao Mwanafamilia au familia ama in our homesteads tunapaswa kukuwa na utaratibu maalum wa kimaombi. Kwa sababu gani? Number one, itaweza kupunguka misisimko ya ovyo ya kiimani, maana misisimko sio imani, na pia itaweza kupunguza baadhi ya hatari za kiroho ambazo tunaweza tukazipata, na pia itaweza kutupa huu muda utaweza kushika mawazo mateka yetu, itakuwa mateka, yani our attentions, attention, tutaweza kuwa na attention kwa yale masaa ambayo tutakuwa tumeteua kwa ajili ya kwa nini kutimiza sala. Maana Daudi anasema kwamba nitaomba na kusifu, nitalalama. Kwa hivyo ningependa nianze katika kitabu cha Walawi. Kwanza Walawi, unapoona katika Walawi, katika pendekezo langu ingalikuwa ni sahihi sana katika familia kukusanyika angalau mara 7. Waislamu tunajua kwamba wanakusanyika mara 5 na kuomba, lakini pia hata kwa Biblia kuna utaratibu ambao upo ambao nachunguza nikiona. Kwa hivyo at least mara 7 familia ingalikuwa inapiga magoti kwa kuomba. Haimaanishi kwamba hiyo imetosha, lakini kuna maombi zaidi ya hiyo mara 7, maana hiyo ni kwa ujumla ama katika public ya familia ama ujumla wa familia, at least ungekuwa unapiga magoti chini na kuomba mara 7. Sijamaanisha kwamba hiyo ndio mwisho, hapana. Unaweza ukaomba zaidi kwa masaa yako wewe mwenyewe kama kazi yako ya ziada, lakini sasa katika jumuiya ya kifamilia, hii utaratibu ukiwa in fact, iwapo kana kwamba ni ugonjwa ulikuwa katika hiyo familia, huo muda unapofika hawezi kuwa wanaponywa. Iwapo kuna matatizo fulani ambayo yapo katika hiyo familia, kwa sababu kuna uzoefu wa kimaombi na muda ule unapofika wanautii, hakika unapokuwa ukifika huo muda lazima itakuwa kuna mabadiliko yanafanyika katika hiyo familia. Kama ni uponyaji utakuwa unafanyika, kama ni hii itakuwa kinafanyika. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hatua namba 1, ningependa ni hili somo nimelifunza katika kusanyiko moja, lakini acha niliweke katika mitandao sasa. 4 aya yake ya 6. Unaposoma 4 aya yake ya 6, kitabu ni cha Walawi, inazungumzia mara fulani, mara kadhaa, mara kadhaa, mara fulani, mara kadhaa. Kwa hivyo tuweze kuchunguza tuone kwamba ni kweli kwamba kuomba mara 7 ni vyema, at least mara 7. Na sijasema kwamba ni limit, hapana. Unaweza uka extend. Unaposoma 4 aya yake, ukisoma 4 aya yake ya 6 inasema kwamba inasema kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kunyunyuzia damu mbele za Bwana mara 7 mbele ya pazia la mahali patakatifu. Kwa hiyo kuhani angalitia kidole kwenye nini? Angalitia kidole kwenye damu ya kunyunyuzia at least mara 7. Ndiposa iwe nini? Unasoma 34 kitabu hicho hicho. 34 inasema kwamba kisha kuhani atatoa katika hiyo damu ya sadaka ya kuteketezwa na kidole chake na kuitia katika pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, kisha damu yake yote ataimwaga hapo chini ya madhabahu. Kisha atayaondoa mafuta yake yote kama mafuta ya mwana kondoo yalivyoondolewa katika hizo sadaka za amani. Kisha kuhani atateketeza juu ya madhabahu kwa desturi hiyo ya hiyo sadaka ya Bwana zilizosogezwa kwa njia ya moto, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, atasamehewa. Kwa hivyo awali mtu angalisamehewa, ungaliweza kupata msamaha baada ya mchakato fulani umefanyika zaidi, kwani ilikuwa akachovya kidole chake katika damu mara 7 kwa kunyunyizia. Kwa hivyo mara 7 at least. Kwa hivyo unapoona kitendo hicho kinafanyika at least mara 7, ndio aidha ni wokovu umefanyika, aidha ni uponyaji umefanyika, aidha ni unajua unaposema kwamba kuhusu wokovu, mimi leo ikiwa nimekamatwa na wezi na bahati mbaya wakanivamia, lakini nikaokolewa, basi nimepata wokovu dhidi ya kitendo kile. Yaani unapata wokovu dhidi ya kwa ile changamoto uliokuwa ama kwa kile kitu, yale mazuri ambayo ungelitarajia. Tuone Yoshua na yeye. Yoshua katika Yoshua 6:1, katika Yoshua 6:1 kuna kitu anaandika hapa kuhusiana na mji wa Yeriko, kuhusiana na mji wa Yeriko. Hapa ni mara 7. Kwa hivyo mara 7 at least ingalifanyika. Mara 7 ingalifanyika, uokovu fulani ungalipatikana. Kwa hivyo tuchunguze hawa katika hawa manabii wa awali ama katika mitume wa awali ama katika Agano la Kale, kulikoni, kulikuwa kunafanyikaje na kulikuwa kunaendaje? Sababu unapoona katika sisi wa Kristo tuna ile mtindo ama ni michepuko, yaani wewe ni kuvamia muda ambao haujapangilia. Ni vizuri tukawa na utaratibu, lakini utaratibu huu ambao ni utaratibu wa maana. Unaposoma 6 aya yake ya kwanza kitabu cha Yoshua anasema kwamba basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya Waisraeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na wapiganaji wote mkiuzunguka mji mara saba, mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua baragumu 7 za pembe za kondoo ndume, watatangulia mbele za hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mara 7. Kwa hivyo uokovu unakuja kufanyika ama ushindi unakuja kufanyika at least inapofika mara 7, 7 times at least. Kwa hivyo hiyo 7 times ilikuwa na maana mengi. Japo katika upande mwingine hizi nambari 7 nini, hata Petero unapoona Petero na mazungumzo ya Petero na Yesu wanasema kwamba ndugu yangu akanikosea mara ngapi? Hata mara 7. Sasa katika upande mwingine huo unabii una maana yake. Sawa sawa, nitatumia hii namba kwa juu juu kwa ajili ya kuweka msingi wa utaratibu wa maombi katika familia, ila sio ndani, kuingia ndani katika unabii kuona kwamba hii ilikuwa inamaanisha. Maana tunapoona unabii wa Petero na Yesu, ule ni unabii unaojenga namba ambayo at least ingalijulikana kama rehema, ama rehema ingelijulikana kama rehema, yani the grace period ambayo Mungu angalipea wana Israeli. Lakini sasa sizungumzii hiyo, nazungumzia ya juu juu ya kuonyesha at least, ya kujenga msingi wa kuonyesha at least utaratibu unaostahili kufanyika katika Wakristo. Maana Wakristo wanapokutana wawili watatu, aidha familia, hususan hii mada ninaibezi kwenye familia, sio kwenye kusanyiko. Maana kwenye kusanyiko kuna taratibu zake, lakini katika familia at least hii ikiwa hii itafanya kanisa ama nyumba iwe kanisa ndogo ama iwe mbingu ndogo. Haya, unapoona katika Joshua imesema kwamba ni mara 7, na pia uangalie katika Wafalme wa Kwanza 18. Unapoangalia Wafalme wa Kwanza 18:41 ina jambo ambalo inalizungumzia pia kuhusiana na utaratibu huo huo wa maombi. 18:41 Wafalme wa Kwanza, unaposoma 18:41 unasema kwamba na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. 43. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama, akatazama, akaona nini? Akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara 7. Ikawa mara ya 7 akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, nenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Kwa hivyo mvua ilikuwa imefungwa. Hapa unapoona hapa hatua hii inafanyika at least mara 7 ndipo ushindi.